Nenda kwenu usikie.
Mimi sirudi nyumbani.
Mwanangu mwache.
Nyumbani wamenifukuza, wameniambia nije kwako.
Huyu jamaa anazingua bana.
Umesikia?
Wewe.
Msikilize, msikilize.
Afu wewe jamaa wewe, mimba yako mpelekee huyo jamaa unatembea tembea nayo huko.
Nyumbani mimi nimefukuzwa.
Msikilize. Pita sikiliza.
Kweli kaka, mwambie mimi
Nisikilize.
Yaani wewe jamaa mara moja kabisa.
sirudi nyumbani.
Hiyo hiyo inatosha baba.
Inawezekana. Nasema na hesabu 1 2 3 score 1 2 3. Nasema ni score hapo.
Mwanamke apigwe mwanangu.
Wewe nitakukuta wewe.
Vijana, kuna nini?
Mchungaji, huyu binti amepewa ujauzito na huo ujauzito ni wa huyu. Sasa anamkataa.
Yote haya ni kufanya uhusiano kabla ya ndoa. Naomba niwasomee neno. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Biblia inasema acheni uovu, muokoke. Mumepeana mimba, hiyo ni dhambi kufanya uzinzi kabla ya ndoa. Imeandikwa usifanye.
Sasa ni kwa nini umeniharibia binti yangu na umempa mimba na wakati natakiwa nipeleke shule?
Ndugu yangu, naomba niache nifundishe neno la Mungu. Ndugu yangu,
Utafundisha kitu gani hapa na wakati binti yangu umemtia mimba wakati najua kabisa natakiwa nimpeleke shule?
imeandikwa usifuate matendo yangu, bali ufuate neno lilivyoandikwa.
Sasa huyu alikufuata au wewe ulimfuata?
Ndugu yangu, imeandikwa sisi wachungaji tutakula vya madhabahuni.
Ni mwanangu amekuwa chakula cha masabauni. Yesu na Maria na Yosefu na Justini Lau. Imeandikwa ukipigwa kibao cha kushoto ulete na cha kulia, na nitakulia hapa leo.
Hilo ni agano la kale ndugu yangu.
Wewe nenda, njoo, rudi hapa. Njoo, piga kabisa. Njoo. Kamata.